Ndoto ya kila mtu kumiliki nyumba ilivyo hata kwa serikali katika mojawapo ya ajenda zake nne kuu, nyumba haijasazwa. Umakinifu wa ilivyo hari ya wananchi kujipatia paa la nyumba, angalau kujizuia kutokana na makali ya jua pamoja na upepo na mvua. Mawakili hata hivyo wanashauri kwamba pupa ya kupata nyumba isikupumbaze, itabidi usake wosia na mashauri ya kufaa usije ukajuta.
Unafaa kufanya ile inaitwa due diligence. Ya muhimu ni uende uone ile shamba, hapo you go to the physical ground, uonyeshwe hiyo shamba. Na naambianga pia mtu ni vizuri ulizie tu majirani hapo vile wanajua kuhusu ile shamba, even hata kama utakuwa na mwenyewe akikuonyesha shamba.
Na kuwa swala la nyumba na ardhi kwa jumla ni telezi mno na linalofaa kuangaziwa kwa makini.
Ya muhimu sana hata karibu kitambo uandikane na mwenye shamba. Ile shamba utaambiwa iko na namba, na ni muhimu munaenda ama unatuma mtu ako na ule utaalamu, unaweza chukua wakili ndio sasa aanze kukusaidia. Muende kwa Lands Registry.
Miji mingi ikizidi kukua kutokana na watu kujenga manyumba na kununua wanachoamini kujenga karibu na jiji ama kwa raha zao, wengi wameishia kujuta kutokana na kulaghaiwa wanapokosa kujihadharisha.
Kama unakuja town, ushauri ni utake ile tunaita kwa kimombo extra caution, sababu town watu wengi wamekuja kutafuta, na maybe unataka shamba ya kufanyia biashara ama kujenga kaplot kako ama kwa kuishi kwa familia yako. Ni muhimu ukikuja pale kuwa mwangalifu sana, ndio unaweza hakikisha kwamba umeenda na wataalamu, muende pale mudhibitishe hiyo shamba kweli iko hiyo shamba kwa registry ama kwa ofisi za lands imesajiliwa vizuri, namba ni correct. Na shamba za town kama ni hizi leases, kuna zingine ambazo utapata zinaweza kuwa zinahitaji kulipiwa rates. Pia muende kwa office za county muhakikishe kwamba zimelipiwa rent and rates zote vizuri, upate unauziwa kitu iko na hizo vitu zote.
Iwapo unalenga kuimiliki nyumba, unafaa kuzingatia vipengee vya miongoni mwa vingine: kusaka umiliki rasmi, kusaka uhalali wa kampuni ama mtu anayekuuzia, na iwapo hiyo nyumba imejengwa kihalali.
Na ni muhimu munaenda ama unatuma mtu ako na ule utaalamu, unaweza chukua wakili ndio sasa aanze kukusaidia. Muende kwa Lands Registry, mfanye kitu inaitwa search, mudhibitishe ya kwamba ile cheti ama title ya mwenye anauza shamba, kile amekuonyesha ndicho kimeandikishwa pale kwa Lands Office.
Aidha, unahitajika pia kuhakikisha kwamba imesajiliwa vilivyo katika ardhi yake ili kutopunjwa.
Ukifanya search kwa Lands Office itaweza kukuonyesha mwenye mmiliki kwa hiyo shamba, zile records ziko kwa Lands Registry kama zinalingana na zile records za mwenye ako na title.
Benjamin Chalo ambaye ni mwanasheria na anayehusika na usimamizi wa mali anatoa suluhu kwa kusema ni vyema kuwa na sehemu yako ya ardhi au hata nyumba isiyo ya kupanga, na hivyo kuna mikakati inayofaa kutiliwa maanani.
Kama ni mahali unalipa rent, ile ukweli iko ni kwamba hiyo rent utaendelea kulipa hata kama ni miaka 21 ama miaka 50, utaendelea kulipa ile rent na hiyo pesa haina return, unaachia mwenyewe. Kwa hivyo mi kwa ushauri yangu ni kwamba kama mtu ana uwezo, tafuta kashamba, enda uanze, ununua shamba, sio lazima ujenge saa hizo, take your time, pole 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 unaendelea kujenga hiyo shamba, na mwishowe utakuwa na boma yako, na ile pesa utakuwa unatumia, ungekuwa unatumia kulipa rent, hiyo pesa sasa ndio unatumia kujenga nyumba yako.
Quinton Musyoka, Undugu TV.